Upendo ni tunda la Roho.
Love is the fruit of the heart.
Kuna wengine jibu?
Is there any answers?
Hakuna. Ninaona hakuna, yaani nyinyi hamjui upendo nini?
There is no one who have an answer.
Unajua kama hujui kitu inamaanisha una macho.
You know, if you don't know something, it means you do not have an eye.
Sasa hivyo ni mtu mmoja tu wako na upendo.
So there is one person who have love in this church.
Eh? Mnachukua mic mnatujibia. Karibu mama.
Upendo ni mtu unaweza zungumza upendo ni mtu unaweza jitoa kwa mtu kinagaubaga kwa shida wala kwa tatizo na kila watu kwa shida. Upendo ni kujitoa kinagaubaga.
Ndio. Ndio, kujionyesha kama unapenda mtu na kujitoa.
Kwa matendo maana.
Ndio. Ndio, tunashukuru.
She said that love is action.
Ndio, tunashukuru kwa hizo majibu. Mungu awabariki sana.
We thank you for the answers.
Kwa sababu naona watu wa kusema hivi. Na nashukuru kwa wale watu ambao wamepatia majibu,
I thank you for the answer that you gave me.
kwa sababu inaonekana wengine wote huko hawana upendo ndani yao.
Because you look like all of us do not have love in ourselves.
Na nahitaji next time tukiuliza swali
I could ask for the next time I ask a question,
tupate kujibia sie wote.
you should give me an answer.
Basi tutaenda kuangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
So we're going to look in the First Corinthians
sura ya 13
chapter 13,
mstari wa 4.
verse 4.
Inasema, mwenye upendo huvumilia, hufadhili, mwenye upendo hana wivu, hajidai wala hajivunii. 5. Mwenye upendo hakosi adabu, hatafuti faida yake mwenyewe binafsi, wala hana wepesi wa hasira, na haweki kumbukumbu ya dhambi. Hafurahii uovu, bali hufurahia ukweli. Mwenye upendo huvumilia yote, huamini yote na hustahimili yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
We're going to read in the book. We're going to read in the book of First Corinthians chapter 13, verse 4 to what?
Hadi 7.
Verse 4 to 7. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It does not proud. Seeking, it's not easy. Anger. It keeps no record of wrong. Love does not delight in any evil, but rejoice with the truth. It always protects, always trusts, always hope, always provides.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama tunatoka kusikia wa watu ambao walitujibia maswali yetu
As we heard from the people,
kwamba upendo,
that love,
sisahau jibu yake, ila Mungu ambariki sana. Tumesikia neno ambalo tuambia kuhusu upendo
we heard the way that she said about love,
na tumesikia Mary jibu ambalo tupatia kuhusu upendo.
and you heard the answer that she gave about love.
Basi na hapa tumeshatoka kumaliza kusoma kwamba
And we already read in this book
upendo huvumilia.
that love is patient.
Kwanza tutaangalia kidogo tu, upendo huvumilia.
Let's look at that. Love is patient.
Ujiangalie kama tulivyosema kwamba kila mtu hapa ako na upendo ndani yake,
Look at yourself. As we say, all of us have love in ourselves.
ila tukasema tena watu wawili tu ndio wako na upendo.
But we only some people have love.
Ila nataka sasa uangalie, ujiexamine, yani ndani yako
So I'm going to ask you to look at yourself.
ujiulize, je, nina upendo wa uvumilivu?
Ask yourself if you have a love of patience.
Uko na upendo wa uvumilivu?
Do you have love of patience?
Upendo wa uvumilivu
Love of patience,
ni wakati uko na shida na mtu,
it's when you have a problem with somebody.
uko na shida na mtu, alafu wewe kama mulifarakana na huyo mtu,
You have a problem with somebody. And you, if you had a problem with somebody, or if you fight with somebody,
unakuwa na uvumilivu, unakuwa na uvumilivu kama Yesu
you have patience. You have patience. As Jesus,
pale alipokuwa anaenda kuchukuliwa kwenda kupelekwa msalabani,
where he was taken to the cross,
alivumilia, alikuwa na mavumilivu,
he had patience.
alikuwa na uvumilivu, kwa sababu pale ingesemaga tu hivi hapana.
He had patience. Because if he could have said, I cannot handle this.
Ewa, mimi nipigwe.
For me to be beaten, me,
Mimi nipigwe. Hata angeliachanga,
I cannot. He could have left it.
angeliachanga, alafu anajikuta
He could have left it. And then he could find himself with no patience.
ana uvumilivu. Ila kwa sababu alikuwa na uvumilivu wa kuvumilia maneno ambayo yeye alisema kwa ajili yake,
But because he had patience, to be patient, the word that was said because of him,
maneno ambayo alisema kwa ajili yake, mambo ambayo alifanya kwa ajili yake,
the word that was said for him, the action that they did to him,
mambo yaliyotokea kwa ajili yake, lakini akasema kwamba nitauchukua huu msalaba,
what happened to him, but he said, I'm going to take this cross.
nitauchukua huu msalaba.
I'm going to take the cross.
Na upendo wa kujivunia,
The love to be proud.
upendo wa kujivunia.
The love of proudness.
Watu wengi huwa wanajivunia sana,
Many people, they are proud of themselves.
ila nitakwambia ukikuwa proud sana, ukikuwa kujivuna sana,
But I'll ask you, if you're too proud, you
utashushwa, utashushwa, you go down.
will be let down.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Upendo wa adabu, upendo wa adabu, adabu, love and respect.
Or love of respect.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Upendo wa adabu,
Uko sema nini?
upendo wa adabu, love of respect.
Love of respect. It's not different.
So, yeah, upendo wa adabu.
Love of respect.
Mtu wa adabu, mtu wa adabu,
If you have respect, a person who is respected.
mtu wa adabu. Yeah, hiyo ni Kiswahili, yaani iko na kuwa mawili mawili. Bwana Yesu asifiwe. Nasema upendo wa adabu.
Love of respect.
Sawa, mkishasikia tena inakuja mara pili, mjue niko nasema ile neno moja. Upendo wa adabu. Amen.
Love of respect.
Okay, basi hii upendo wa adabu ni ile ambayo Yesu alikuwa nayo,
This love of respect is that Jesus had,
kwa sababu angekuwa na hiyo upendo wa adabu
because if he did not have love of respect,
angetakuja kutoka kwenye alikuwa
he could not have come from heaven and come die for us.
na kuja kufia mwanadamu, lakini kwa sababu alituona akatupenda,
But because he saw us and loved us,
akatuthamini, akatuheshimu, akatuheshimu.
he respects us, he respects us.
Hiyo inaonyesha nini? Upendo wa adabu.
That shows that love of respect.
Hiyo inaonyesha upendo wa adabu.
That shows love of respect.
Sasa je, na sie hiyo tunaweza kutumia namna gani?
How can we use that?
Upendo wa adabu.
Love of respect.
Upendo wa adabu tunaweza kuitumia kama wakati unaona mwenzako ako mshida,
We can use love of respect like when you see somebody's in a problem,
ila unasemaga huyu jamaa mimi
but you just say, oh, this person, no.
huyu jamaa tusikilizanaje naye, huyu jamaa yani mimi naye tusitembee njia moja,
This person, we do not go along. No, this person, I cannot work with them in one day.
huyu jamaa mimi naye hapana, tusikae kiti moja.
This person, I cannot sit with them.
Ila ukishakuwa na hii upendo wa adabu,
But if you have this love of respect, you will love that person and you will respect them.
utampenda yule mtu na utamheshimia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utampenda yule mtu na utamheshimia.
You will love that person and you will respect them.
Unasikia hiyo?
Do you hear that?
Upendo hautofautishi.
Love is not defined.
Samahani, upendo hautafuti faida yake mwenyewe.
Love does not search for its benefit.
Upendo hautafuti faida yake mwenyewe.
Love does not search for its own benefit.
Kwa sababu siku hizi, sio tu siku hizi,
Because these days,
tuseme tangu mwanzo,
or should I say since the beginning,
kila mtu alikuwa anasema kwamba mie, yani lazima nikuwe na kitu kikuwe changu.
everybody said that I have to own my own thing.
Mimi nikuwe na simu ikuwe yangu tu.
I should have my own phone.
Nikuwe na kiatu kikuwe changu tu.
I should have my own shoes.
Nikuwe na nguo ikuwe yangu tu.
I should have my own clothes.
Hadi hivi leo kila mtu anajitafutia mwenyewe.
Even today, everybody search for themselves.
Ila nitakwambia kwamba ujiulize, Yesu angefanzaga hivyo, watu ungekuwaga
But I will tell you today, ask yourself, Jesus, if he could have done that, what could you do?
ungekuwaga aje Yesu angefanzaga hivyo?
How could you be if Jesus did that?
Anasema kwamba na mimi hapana, mimi najipenda,
He said he loved himself.
Mimi sitaki kufa bado.
I don't want to die right now.
Hapana, nao kama wanataka kujiokoa waende wakufe wenyewe.
No, if they want to save themselves, they should die by themselves.
Hapana, mimi sina tayari kufa.
No, I'm not ready to die.
Kwa sababu alitambua hii
Because he knew this, that love
upendo sio kutafuta ya faida yako mwenyewe.
is not for your benefit.
Upendo sio kutafuta mwenyewe.
Love is not for yourself.
Upendo sio kutafuta mwenyewe.
Love, you should not start by yourself.
Sasa samahani kidogo, samahani. Upendo sio kutafuta mwenyewe.
Love, you should not start by yourself.
Sasa huku watu wengi wanaanza kutafuta wenyewe.
But this day, people search by themselves.
Unakutanisha uko na ndugu yako, rafiki yako
You have a friend or a family member.
akiwa na tatizo, kama like anakuambia oya, unaweza kunikopesha pesa kidogo
When they have a problem, if they ask you if they can borrow your money,
niende uza, yani kama kitu cha maana.
so I can buy something that's important right now,
Alafu unasema
and you say,
mie nikupatie pesa yangu.
me giving you my money, me giving you my money,
Mie nikupatie pesa yangu. Nikose kusave nikauze yangu nani yangu pair shoes.
I should not save so I can buy my Air Force, so I can buy a new shoes.
Nikauze kiatu changu cha mpya. Nikose kusave nikauze simu yangu ya mpya.
I should not save to buy a new phone.
Nikose kusave nikauze yangu wigi.
I should not save to buy a new wig.
Nikose kusave nikauze mafuta.
I should not save to buy a new lotion.
Ila tena nakwambia ujiulize, Yesu angefanza hivyo ungefanyaje?
I'm telling you, ask yourself, if Jesus did that, what would you do?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapaswa kuonekana
You have to look like
pale ambapo mwenzako anakuhitaji.
when somebody needs you.
Kama sio wanadamu,
As us humans,
tulikuwa na need of a savior. Sorry. Tulikuwa na hitaji wa kutukomboa.
we
Tulikuwa tunahitaji mkombozi.
needed a savior.
Tulikuwa tunahitaji mkombozi.
We wanted somebody to save us.
Sasa Yesu tukamwambia Baba,
Jesus, we told him,
Je, tafadhali unaweza kutukopesha yako salvation?
Father, please, can we borrow your salvation?
Unaweza kutukopesha wokovu wako?
Can we borrow your salvation?
Unaweza kutusaidia wokovu wako?
Can you help us with your salvation?
Je, angekataa ungefanyaje?
How about if he said no, what could you do?
Ungefanyaje Yesu angekataa kupatia wokovu?
What could you do if Jesus did say no to his salvation?
Tunaenda kusikia kwamba Biblia inakwambia kwamba
We heard that the Bible said,
wala hana upesi wa hasira,
love does not have anger.
wala upendo haina upesi wa hasira.
Love does not have anger.
Mimi sometimes nawaambiaga watu, mimi sisirikaji.
Sometimes I tell people that I do not get angry.
Roho yangu inakuwa na smile every time.
My heart always smiles.
Inakuwa nacheka kila saa, kila saa.
It always smile every day.
Unaweza niambia mambo yani sijui ya kustress.
You can tell me stuff that will stress me out,
Ila naweza kuangalia niko serious hivi. Sometimes nakuwa hivi.
but I will just look at you
Unaona? Nakuwa niko nacheka tu.
and I'll be laughing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ila kuna watu ambao wanaweza kuambia hiyo mambo.
But there's people who you can tell them those stuff.
Yaani anasema
And they'll be like, hey, me, you telling me that, hey,
mie ndio naambia hivyo. Ugambo lazima. Ugambo lazima. Bwana Yesu asifiwe.
you see me today.
Unaambia hivyo anakuambia
You tell them that and they will react.
mie waniambia hivyo.
And they will say, nobody talk to me that way.
Mie usinikujie hivyo.
Don't come to me like that.
Unaona mimi nikikurudishia nikudisrespect.
I will disrespect you back.
Nikishakukosea adabu, afu wewe unaanza kusema eti nilikukosea adabu.
I will disrespect you. And you will start saying that I disrespect you.
Sasa ujiulize, Yesu naye pale kwenye hapo anataka kupigwa, yaani washampeleka, washamtia.
Ask yourself, if Jesus, where he was about to be crucified,
Kwanza before even that,
before that,
pale kwenye hapo na wanafunzi wake katika Gethsemane,
when he was with his disciples, and they took him,
afu wanakuja kumchukua. Ingekuwa ni wewe ungefanya?
if it was you, what could you do?
Si ungekimbia kama wale wengine walikimbia?
You could have run like other people.
Ila kwa sababu alikuwa anaelewa
But because he understood
Alikuwa anaelewa kwamba kuwa na hasira
He understood that being angry is not a solution.
sio solution. Sio solution.
It's not a solution.
Kuwa na hasira sio kitu kizuri.
Being angry is not a good thing.
Kwa sababu ingekuwa pale angesirikaga.
Because if he was angry,
Nawaza kama alijibiaga Petro wakati ashakata mwingine mtu lisikio,
I think he answered Peter when he cut somebody's ear.
akamwambia hivi, wewe hujui kama
He told him, you don't know that
baba yangu nina yani wa guard
my dad have guards, that I have angels
nina malaika ambao wanazunguka wanasubiria tu niseme ah,
that are surrounding this area. They're just waiting for me to say something.
unasikia hiyo inaeleweka hiyo?
Do you hear that? Like, is there understanding?
Ingekuwa kabisa hii ningeisoma kwa isikilikane vizuri, ila unaelewa hiyo kabisa kwamba Yesu alikuwa yani ako kimya wakati wao waambia, wewe unaenda na sie mjela, wewe unaenda na sie mjela.
Do you understand that? That Jesus, he was just quiet. When they start talking bad stuff about him,
Wakati wao wanasema wewe unaenda na sie mjela, wewe unaenda na sie mjela.
when they were telling him you are going to jail with us,
Unajua watu wangapi walisogeaga Yesu hapa? Wangapi walisogea karibu yake?
do you know how many people went near him?
Walisogeaga watu mbili.
Just two people.
Wakati tu wengine waliona kama wasoda wale wanakuja.
When other people saw soldiers coming, when they saw them coming,
Wasoda wale wanakuja. Mmoja akaanza kupenya kwenda.
one by one they start disappearing.
Mmoja akaanza kwenda.
One by one they start walking away.
Sasa ujiulize, Yesu wakamchukua,
Ask yourself, they took Jesus.
wakamtia kraka, handcuffs.
They put him handcuffs.
Sasa angesirika anasema hata mie sikuwa nafaa hivi, mie sikuwa naambia watu, mie sikuwa mfalme wa Wayahudi.
How about if he get angry and start arguing with them?
Au mie hapana, mie haiko mimi nilikuwa na hapa, mie sijui hivyo.
Him saying that I was not with them. I do not know none of this.
Kama gisi lani Petro alikuwa kumsaliti hapa hapa.
Just like Peter denied Jesus.
Alianza kusema hapana, yule jamaa hapana, mie no, uko unanisemea uongo.
He's saying, I do not know him. He starts saying that people are lying.
Sasa wakati akasema wamsemea uongo,
When they're lying about him,
kumbe anajua jinsi Yesu anatembeaga.
he knows how Jesus acts.
Sasa akatoka tu. Wakati anatoka
He went out. When he went out, they say, you see?
wakasema Yesu, unaona? Si unaona hata jinsi kwa tembea?
You see the way he's working?
Si unaona kama hapo anatembea kama yule jamaa?
He walked like Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo inaonyesha kwamba mtu ambaye unakaa naye,
That shows that a person you're sitting with,
mtu kama rafiki yako,
a person as a friend,
mtu ambaye unatembea naye,
a person you work with,
yani tuseme ukiwa na mtu
when you're with somebody, a friend,
rafiki, kuna kuanga matabia tabia unakuaga
there is some habit that you have the same
ambao unaanza kuchukua kutoka kwa mwenzako.
that you start getting from your friend.
Amen. Unaanza kuchukua tabia tabia kidogo kutoka kwa mwenzako.
You start getting something from your friend, from your friend.
Sasa inakuwa kama ni kutembea,
It is like walking.
inakuwa kama kutembea.
It's like walking.
Utanipata sasa. Unakuwa kutembea, unakuwa unaanza unakuringa. Amen.
You walking,
Unakuwa unatembea, unakuwa unaenda na mwenendo mmoja hivi.
you walk the same way as your friend walks.
Alafu rafiki yako akiangalia na anasema aha, hapa nitachukua hii.
And when your friend look at you, they say, oh, I will take this.
Ninapenda kisa kwa tembea.
I like the way they walk.
Inakuwa ya kwenda hivi, naye anachukua.
They start like this.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Inakuwa unachukua ile tabia.
You take a habit from somebody.
Sasa unaona hapa nako Petro ashamkana Yesu.
You see here, Peter denied Jesus.
Akasema hata
He said that no,
huyu jamaa mimi simjui.
I do not know this guy.
Mimi simjui huyu.
I do not know this guy.
Wakamwambia ulikuwa na yeye, ulikuwa na yeye.
They say you are with Jesus.
Akasema hapana, mimi hapana, mimi sikuwa na yeye.
But he said, no, I was not with him.
Sasa wakati alitoka pale kwenye alikuwa, wakasema aha.
But when he stand up, they say, look at him.
Si unaona kisa kwa tembea.
See the way he's walking.
Ashachukua ile mwenendo wa Jesus.
He has taken the walk of Jesus.
Ashatembea ile mwendo wa Yesu.
He's walking like Jesus.
Ashaanza kutembea ile mwendo wa Yesu.
He's walking like Jesus.
Wakamwambia hata kusema kwako ndugu.
They say, even you're talking.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sometimes kuna kuanga jinsi mtu anaongeaga.
Sometimes people talk
Unasikia jinsi kwa unasema,
and you just hear them talking
unasema hii moja hii
and you'll be like, this one,
iko irritating, yani inasumbua sikio.
it's bothering my ears.
Anasema kuna kulalamikia.
They talk while shouting at you.
Anakwambia hadi kama uko huku unaweza kunaita mtu mwako kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
They talk like they're calling somebody who's miles away.
Sasa unasikia huku Yesu ya Petro eti alikuwa anaongea ile kusema hapana, mimi sikuwa na huyo mtu.
And you hear Peter, he was talking. When he was denying Jesus,
Hakusema hapana, mimi sikuwa na huyo mtu.
he was not talking, I was not this person.
Eti hapana, mimi sikuwa naye.
No, I was not this person.
Kiswahili. Hapana, mimi sikuwa naye.
No, I was not this person.
Unasikia? Inakuwa ni njia ya kuongea. Amen.
It's the way you talk.
Anaongea na nini hivyo?
How does they talk?
Anaongea na nini? Bwana Yesu asifiwe. Na tunamjua Yesu kama nani? Mtu mwenye huruma. Amen.
Amen.
Mungu mwenye kusamehe. Amen.
Amen.
Sasa wakati Petro anatembea kwa anajikana, kutembea, kusikia, kuongea, basha jua huyo atakatae
When Peter was denying Jesus, he's walking, he's hearing, he's talking. They already know even if he denies, he is.
ni yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa wakati tu alienda huku kwingine, wakamsumbua kwa asema,
When he went another place, they started asking him.
kwa sababu ilikuwa vibanda tatu ambapo walikuwa wanaota moto. Amen.
There was two groups that was, oh, three groups.
Ilikuwa nafasi ya kifalme, ilikuwa nafasi ya kifalme.
It was a palace.
Sasa wako wampeleka huko kwa kina Fero, wa Pilato huko.
They was taking him different places.
Wako wampeleka sasa waende kumwambia wewe ulikuwa unafanya nini? Wewe ulikuwa unafanya.
And they were taking him to ask what was he doing.
Sasa hapo hivyo kwenda huko mwenye njia ngambo za huko mapembeni, sasa kama huko pembeni kulikuwa yani vibanda vitatu.
Going on that way, on the side, there were three groups.
Ndio watu walikuwa wanaota moto. Sasa wanakaa wale watu wenyewe wanakuwa kwa mfalme kila saa kila saa na matatizo.
There was people who were sitting.
Sasa bako naota moto, bako naota moto.
They were there in groups.
Banasikia tu Yesu analetwa.
They heard that they bring people bringing Jesus.
Huyo ni nani? Huyo ni nani?
And they start asking, who is that? Who's that?
Eti ni mfalme wa Wayahudi.
And they say, the king of Judah.
Sasa muhiyo vibanda hapo ndo kwenye Petro alikuwa anapita sasa kwa sababu akienda huku anajua yeye naye anajua tabia yake na Yesu vishafanana.
In those three groups, that's where Peter was passing by. Because when he go that way, he knows his habits and his action look like Jesus.
Sasa anapita huku nyuma ya watu ili wasimuone.
When he passed behind people, so they will not see him.
Wasianze kumchukua naye Yesu anapeleka.
So they will not take him with Jesus.
Sasa wakati alikuwa anaenda huko wakamwambia wewe uko na hapo.
When he passed there, they told him that he looked like Jesus.
Akaanza kukataa.
And he started denying.
Wakati alienda sasa huko hizo roho tatu zote,
When he went in those three groups,
sasa ndo akasikia hata mimi wananisumbua.
and he heard people talking a lot about him.
Akaenda, wakati alienda akasikia
And then he went, he heard,
Bwana Yesu asifiwe.
how do you say that?
Akasikia jogoo inawika.
He heard a rooster.
Akasikia jogoo inawika.
He heard a rooster.
Hapo akaenda.
And he was like, E.
Akasema yeah.
He remembered. Oh, it's like this.
Kumbe ndio hivi. Akasema basi.
He was like, this is the end.
Akaenda
He started crying.
akaanza kulia, akaanza kulia.
He started crying.
Oh Baba unisamehe.
Oh, Jesus, forgive me.
Oh Baba unisamehe.
God, forgive me.
Eti nishakukana unisamehe.
I already deny you, forgive me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa ujiulize tena.
Ask yourself again.
Yesu angesirikaga pale anasema hapana, mimi sikuwa nafanya hivi, sikuwa nafanya hivi.
If Jesus got angry and started saying that he did not do anything
Sasa usinisemee uongo, mimi sikuwa mfalme wa Wayahudi.
and said, don't lie about me, I did not do any of those.
Sasa mimi hapana, mimi sikuwa nahubiria watu.
No, I did not preach to anyone.
Mimi sikuwa naambia mtu yeyote.
I did not tell anyone something.
Sasa kwa nini mnaniita mfalme wa Wayahudi? Mimi siko mfalme wa Wayahudi.
Why do you call me the king of Judah? I did not do anything.
Lakini kwa sababu alitambua
But because he knew
upendo hauna utesi wa hasira.
love does not get angry.
Upendo sio kuwa na hasira.
Love, it does not,
Upendo sio kuwa na hasira. Love doesn't, you don't have to be upset.
love, you do not have to be upset or angry.
Na hii ingine inasema kumbukumbu ya mabaya.
And this says, remembering bad or wrongs.
Kumbukumbu ya mabaya.
Remembering bad or wrong.
Usikie eti upendo haweki kumbukumbu ya mabaya.
Love does not keep bad or wrong.
Uko unasikia hiyo?
Do you hear that?
Ha?
Do you hear that?
Subiri tena. Iko wapi? Upendo haweki kumbukumbu ya mabaya. Mabaya.
Love does not keep or record bad or wrong.
Mabaya. Sasa tujiulize kwa hii mabaya ni mabaya gani?
Ask yourself what is wrong or bad. What is that?
Blessing inaimbaga wimbo moja ti.
Blessing this, sing this song. Love, oh, moyo.
Ugonjwa huo dhambi zimtesao mtu zimtenganishao Mungu na Mungu mtu samani mtu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtanihurumia, niko naanzia Mungu.
You may forgive.
Bwana Yesu asifiwe. Moyo mimi haijaniingia hii moja, subiri tena. Haiweki kumbukumbu ya dhambi.
It does not keep wrongs.
Yaani hii dhambi ni ile ile ambayo tuseme tulikosana na mtu.
A sin is this, like I was wrong with somebody or have a problem.
Yeah, ni hivyo kabisa. Tulikosana na mtu
I wrong with somebody.
alafu
And then I said, you,
mie nasema wewe kama kisi nilisema eti huyu jamaa mie sitakulaga naye, sitatembea naye,
like as I said, this person I cannot eat with them or walk with them.
sitakuwa rafiki yake, au nikimwona kwa njia sitakuwa namsalimia,
I will not be friend with them. Or if I see them in the street, I will not say hi to them.
au yani kumwangalia sitamwangalia.
Or even look at them, I will not.
Sasa nawaza ndio iko nazungumzia hapo, ndio hii eti haiweki kumbukumbu ya mabaya.
I think this is talking about that. Love does not keep wrong.
Unajua sie wanadamu tunakosanaga,
You know, as human wrong each other.
tunakosanaga.
We wrong each other.
Unakuta kama ulichambana na mtu,
You find yourself insulting somebody or fight.
kama ni ndugu yako, kama ni yani mtu mnaenda kanisa moja,
It's your friend or your relative. Just a person who you go to church with,
au mtu mnaenda kazi moja,
or your co-workers,
au huyo manager wako, mnakutanisha mko mnagombana, alafu kama ni manager anakwambia hey, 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 hey.
or your manager at work. You fight, and if he's a manager, they ask you,
Can you get that going? Can you get that going real quick?
can you get that go?
Unaweza kuendelesha hiyo iende mbio, unaweza kufanya ile kazi ishe mbio,
Can you do that work?
unaweza kufanya ile kazi iende mbio,
Can you do that work to go faster?
alafu unakuwa kwanza mbele ya kuita kwanza,
And you be like, you did not hear them.
are you calling me?
And you ask, are you calling me?
Uko unaniita?
Are you calling me?
Ni manager.
It's a manager.
Akishakukick huko utafanya.
If they kick you out, what will you do?
Unasikia, ila tu kwa sababu tu kama alikushirikishaga once,
But just because they wrong you once,
kama alikwambia ile position yako unatumikaga, ile position unatumikaga,
just because they told you one position that you work at and you love the position,
na kama unapapendaga, alafu anakuja anakuambia si unaona unaweza kwenda hapa hivi, unaweza kwenda hapa.
and they tell you to change your position,
Unasema hapana, hapana, akwambia wende, wende.
and you'll be like, no, no, and they will ask you to move.
Sasa unaenda tu huko,
And you just go.
inakuwa ni inapita miaka 2 hiyo tosha kwambia uchange position, yani
It has passed 2 years and they ask you to change position just once, so the work will be finished,
kwa siku moja tu, kwa sababu ya kumaliza kazi. Sasa wewe unasema ule jamaa namchukiaga, yani sitaweza sahau.
and you just go like you do not want to do it. And you say, I hate the manager, I will not forget that day.
Yani ule jamaa namchukiaga, sitaweza sahau.
I hate that guy, I will never forget that day.
Na hapa Biblia inatuambia eti upendo nini?
And the Bible says that love
Haiweki kumbukumbu ya dhambi au ya mabaya.
does not keep record of wrong.
Sasa tunarudia huku tena, unakuta ni ndugu yako,
And we go back again. You find it your friend,
yani tuseme my sister,
your siblings.
my sister, my brother.
You find your sister or brother.
Eliada kwa akaanza kujificha. Mie na Eliado, unakutanisha mie tunagombana na Eliado, ananivunjia kompyuta, alafu mimi nasema upeti mimi sitawezaga, sitamsaidiaga hata.
Me and Eliado. You find me fighting with Eliado. He break my computer. And I say, this kid, I will never help him ever.
Hata kama watampiga aje nje nimkute kwa sitamsaidiaga.
Even if they beat him in the street, I will never help him.
Na hiyo tena inakuwa nini?
What is that?
Hasira.
It's anger.
Unasikia? Ila tungala kwa mabaya,
You hear that?
We still here at wrong.
Tunafarakana na Eliado.
We fight with Eliado.
Afu tena mie inakuwa inani affect sana.
Me again affect me again. It affects me.
Inani affect sana.
It affects me bad.
Kisha anasema upeti mie sitamsaidiaga.
And I say, I will never help this kid.
Afu mie nakuwa boss.
And I will just pretend like I'm a boss.
Nakuwa boss.
I will just pretend like I'm a boss.
Dogo langu yani yeye maisha haendani.
And the kid, his life is not going.
Ndugu yangu yeye maisha
My brother, his life is not steady.
Afu anakuja kuniambia brother,
And he will come to me and talk to me.
brother, tunaona niko na familia
Brother, you see, I have family by myself.
mi mwenyewe, kazi sipati,
I do not get a job, but he still a kid.
ila hajakuwa kutumika sasa. Anasema kazi sijapata,
I do not have work.
bibi yangu anahitaji manguo za mpya,
My wife need new clothes.
zile nguo za Wameri mas premier dame spare.
Those clothes.
Sasa bibi yangu anahitaji new spare.
My wife need new clothes.
Unasikia? Sasa bibi yangu anahitaji viatu vya mpya,
My wife need new shoes.
watoto yangu anahitaji nguo za shule.
My kid need clothes for school.
Sasa kwanza ako ananiambilia mie sasa kukuya kuliko ni mdogo yangu kwa sababu ya ile tu vunja kompyuta.
He is my brother. Just because he broke my computer, I could have buy a new one.
Hapo kwa ningenunua ya mpya, ila na saa hata udogo sitamsaidiaga, sitamsaidiaga.
But I just said, this kid, I will never help him. I will never help him.
Kompyuta yangu kuko more important files,
My computer, there was important file in there.
Anavunja, sitamsaidiaga.
He broke it. I will never help him.
Sasa anakuja kwangu pale ya kumuingiza mnyumba nisikie shida yake,
Now he came to me. Instead of welcoming him in the house and hear his problem, as my brother, I just say, kid,
kama mdogo yangu nasema dogo, naanza kufungua mlango kidogo, ase aje unataka nini?
I just opened the door a little bit and asked him, what do you need?
Pale ya kumkaribisha ndani, na kama baridi iko na mponda nje,
Instead of welcoming him, and if there is God outside, I will just ask from inside, what do you need?
eti unataka nini? Ataka kujulisha unataka nini? Unataka nini?
What do you need?
Sasa unajua familia yangu kaka, aya, ananiambia kwanza, unaweza niruhusu niingie ndani basi tuongee kidogo kaka.
You know my family, brother. And he will ask, can you allow me to go inside first and then we'll talk.
Sasa hapana, mimi sikuachi mwangu.
And I'll be like, I will not let you in my house.
Unakumbuka kompyuta yangu ilivunjaka?
You remember you broke my computer?
Unataka nini au nifunge dirisha yangu?
What do you need?
Unasikia hiyo?
Do you hear that?
Unataka nini au nifunge dirisha yangu?
What do you need, or should I close my window?
Ni mdogo yangu, same mother, mama mmoja, baba mmoja.
He is my brother. Same mother, same mother and same father.
Unataka nini au nifunge dirisha yangu?
I'll just say, what do you need, or should I close my window?
Kisha anasema
And he said that.
acha tu nikuache ndani.
And you just say, let me just let him inside.
Anakuja ananiambia kaa hapo.
And he come inside and I tell him to sit down.
Sasa sitamwambia calmly, sitamwambia kimya kimya.
I'll not tell him quietly.
Nitamwambia kaa hapo sasa.
I'll just shout at him, sit down.
Kaa hapo, niambie shida yako ni.
Just sit down and tell me your problem.
Kwa kwanza mbele kwa yeye kuniambia shida yangu, shida yake,
Before he tell me his problem, I will start telling him,
mimi nitaanza kumwambia. Sasa unakumbuka jinsi ulivunja kompyuta yangu leo?
do you remember when you broke my computer?
Unakumbuka ile siku
Do you remember that day?
kulikuwa yangu ya important?
There was important file in there.
Pala kusikia shida yake,
Instead of listening to him,
naanza kumlaumu.
I start blaming him.
Hiyo tena inakuwa nini?
What is that?
Kukumbuka mabaya.
It's just remembering wrong.
Tunarudia hapa.
We back here again.
Ikiwa ni mtu unaendaga naye kanisa moja
If it's somebody who you go to church with,
ambayo ulikosana
who you have wrong with,
naye,
you had a fight or a problem with them.
so hii neno kabisa nini? Upendo hauweki kumbukumbu ya mabaya au kumbukumbu, tuseme kwa tofauti.
Love does not record wrongs.
Upendo hauweki kumbukumbu ya kugombana. Upendo hauweki kumbukumbu ya mafarakano na ndugu yako.
Love does not keep no record of fights or problems.
Sasa ujiulize kama mie Mkristo kweli, mtu mwenyewe naenda naye kanisa
Ask yourself, as me, a Christian, somebody who I go to church with,
na Biblia kwanza inatuambia kwamba
and the Bible said,
tusiwe Mungu anakuwa anasahau dhambi zetu. Amen.
God forgets our sin.
Mungu anakuwa anasahau dhambi zetu.
God forgets our sin.
Ila sasa akwagi nazisahau wakati utazirudie.
But he does not forget when you do the sin again.
Ujue hivyo, ujue usianze kusema ya mhubiri wa ile siku alisemaga kwamba Mungu anakuwa anasamehe dhambi zetu.
Just know that. Don't say that the preacher of the other day said that God forgets my sin.
Hapana. Yenyewe nasema ni hivi,
Why I say today is this.
Mungu anasahau dhambi zetu
God forgets our sins and forgive us.
na kutusamehe wakati tutafanya dhambi
But when we do the sin and ask for forgiveness,
na kuomba msamaha. Hapo anasahau
he forgets that.
na kusahau na kuforget.
He forgive and forget.
Niseme lugha mbili. Kusahau na kuforget.
He forget that.
Ndio nasikia kama nilisema kabisa ni kuvuta. Amen. Kusahau na kuforget.
He forget that.
Ila sasa ukisharudia ile dhambi,
But when you do the sin again,
anasema ndio nini sasa?
he just say, what is this?
What is this? Ndio nini?
He just say, what is this?
Ushaomba juzi hapo naomba msamaha.
You just asked for forgiveness the other day, and now you're doing the same thing.
Tena mule mule. Unajua kwamba vitu vimoja vitu vimoja kwa tunaelewa.
You know some stuff we do not understand.
Naweza kuna picha moja nilikuwa nayo.
There is a picture that I have.
Be waliendaga Sunday school wanaweza kukumbuka.
The one who went on Sunday school, they can remember that picture.
Ilikuwa nakuwa mtu
It was a picture of a person.
hivi, afu wanaonyesha yani kama ni roho au
It shows a person's heart.
na mnajua, si ndio?
You know the picture, right?
Sasa kuna kuwa ndani yake kama ni Roho Mtakatifu wa moja kwa moja ni Roho Mtakatifu hapo ndani yake, afu huku nje kuko yani tuseme vitu vibaya sasa.
In the heart there is the Holy Spirit, and outside there is those bad stuff.
Amen. Au kuna wengine watakutanisha ati roho vitu vibaya ndani yao,
Praise the Lord. Or there's people who you find bad stuff inside, and the Holy Spirit is outside.
afu Roho Mtakatifu, afu Roho Mtakatifu hapo hapo. Sasa nataka tuelewe kwanza hiyo kitu.
I could like us to understand first.
Unaona hii kitu ilikuwa nazungumzia hii ya kukeep dhambi,
You see, this thing of keeping record of sins,
kubakia kukumbuka kumbukumbu za dhambi,
remembering sins,
ile ya ushafarakana na mwenzako, mtu ambaye unaenda naye kanisani au manager, kama mdogo wangu sisi nilisema, ila naomba isikuwe hivyo kaka, si ndio?
when you already fight to somebody, somebody who you go to church with, or manager, your siblings. I pray to God to not be like that.
Pay attention. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa
So,
haipashi kuwa hivyo.
it should not be like that.
Haipashi kuwa hivyo.
It should not be like that.
Mtu ukishachunga dhambi,
As a person, if you keep a sin and you just say, this guy,
unasema kwamba ule jamaa, ule jamaa ule simpendake sana.
I do not like this guy.
Ule jamaa siwezi kaa karibu yake.
I cannot sit with them.
Ile inakuanga ni ile ya kukumbuka dhambi.
That's keeping a record of a sin.
Na unabakiana ile dhambi ndani yako
And you keep that sin inside of you,
ya kusema kwamba ule jamaa mimi sitamsamehe.
saying that I will never forgive that guy.
Ya kusema ule jamaa lazima naye nimrudishie matukano alinitukana.
Saying that I will take a revenge of what he did to me.
Au ule jamaa lazima nimpige kiatu cha alinipiga.
Or that person, I will hit them with a shoe that they hit me with.
Au yani nimtukane vibaya sana.
Or I will just insult them and curse them out.
Hiyo sio ndo njia ya Ukristo.
That's not
Sio njia ya Kristo.
a way as a Christian.
Sio njia ya Kristo.
That's not a way of Jesus.
Sasa, na hii picha niliwaonesha hii ya kusema kwamba mtu ako na roho,
And that picture that I said that the person has a heart,
alafu ako na vitu mroho na vingine huko.
and there is something inside the heart and outside.
Hii ya kubakia kukumbuka dhambi
This keeping the record of wrong,
inabakiaga kuroho, si ndio?
it just stays inside of your heart.
Si ndio mnasaga?
That's right, right?
Kama Kiswahili mama una keep grudges. Unawakia na ile yani mambo mabaya kuhusu wenzako,
You keep grudges.
kuhusu wenzako
You just have something about somebody
na yani na mawazo mabaya, na hiyo ndio inaleta mawazo mabaya.
and bad thinking.
Hivyo inatumanaga ile Roho Mtakatifu inakutokea.
That caused the Holy Spirit to go away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ni kitu tunapaswa kuelewa kwanza.
This is something we need to understand.
Tusikilizane.
Let's listen to each other.
Ukishakuwa na ile mawazo mabaya, ukishagombana na mwenzako
If you have those bad thinking, if you already found somebody or your sibling, or your manager.
au ndugu yako Au manager wako, Kenye unapaswa kufanya cha kwanza,
What you should do first,
forgive and forget.
forgive and forget. Kusamehe na kusahau.
Ndio, ni kusamehe na kusahau. Bwana Yesu asifiwe.
Forgive and forget.
Kusamehe na kusahau, kwa sababu ukishaibakiana
Forgive and forget. Because if you keep it, the Holy Spirit will go.
Roho Mtakatifu atatoka, na akishatoka
And if the Holy Spirit is gone, what will you do?
utakuwa empty, utakuwa vide,
You will be empty.
utakuwa wazi, utakuwa na kitu ndani yako, kwa sababu hii hapa, hii mstari wa 4 inasema mwenye upendo, no, sio hii, subiri.
You will be empty, you will not have anything inside.
Hii mambo
These things,
ni mambo ambayo, subiri kwanza, piko kitabu cha nilisoma kwanza hapa kilikuwa kinazungumzia kuhusu hiyo mambo. Naanza ni Wagalatia. Ndio. Galatians 5. Piko mwenyewe anaweza pata hiyo kitabu Galatians 5:22 mbio mbio. Put it up, put it. Okay. Hii ambayo imeandikwa humu ni inatuonyesha tabia ambazo Yesu alikuwa nazo wakati uko na hii.
This thing that is written in here, it shows Galatians.
5:22.
Pasome kitabu cha Wagalatia 5:22.
Ndio, karibu.
Lakini matunda ya Roho ni mapendo, furaha, salama, uvumilivu, neema, wema, uaminifu, upole, kujizuiza. Hakuna sheria juu ya maneno ya namna hii. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nahitaji kwanza samahani urudilie ile mstari hiyo hiyo ya kwanza hiyo.
I could ask for you to read chapter verse 22.
Ile kuhusu roho.
Lakini matunda ya Roho ni mapendo.
Aha, hapo hapo. Mara moja tafadhali.
Matunda ya Roho ni mapendo.
Matunda ya Roho ni mapendo. Bwana Yesu asifiwe.
But the fruit of the Spirit is love.
Kama jinsi nilisema, ukishabakiana na hizo dhambi
As I say, if you keep the sin,
hizo za kutokusahau,
not forgetting
hii matunda hii ya Roho ndio ile roho itatoka ndani yako,
this fruit of the Spirit, that's when the Spirit will go, and you will not have love, you will not have patience,
afa utakuwa na upendo, hautakuwa na uvumilivu, hautakuwa na ufadhili,
you will not have joy,
utakuwa na wivu
you will be jealous,
na utajivuna na hautakuwa na adabu na etc.
you will be proud, and you will not have respect, and those stuff.
Na hiyo inaendelea huko chini. Sasa kile nitakwambia,
What I will ask you today,
ukikosa na mwenzako, tafadhali ufanye nguvu yote uende umuone, uombane msamaha, au kama haupendagi kuombana msamaha.
if you wrong with somebody, please do all you can. Go to them and see them. Ask for forgiveness. Or if you don't ask for forgiveness, why wrong each other?
Sasa kwa nini kukoseana? Kwa nini kukoseana wakati hautaki kuomba msamaha?
Why wrong each other if you don't know how to ask for?
Sasa na kama uombi msamaha, ndio ile inakuwa contrary, inakuwa tofauti.
If you don't ask for forgiveness, that's when you will be different.
Huyu anakuwa sema
This person say,
huyu mtu tena,
I don't like this person. This again.
jua mimi,
What is this?
tutaenda tu, yeah,
We will just go. Yeah.
tutaomba msamaha.
We'll ask for forgiveness.
Si salvation iko ya bure, wokovu iko ya bure.
Salvation is free.
Hey, iko ya bure kwa wale ambao wanafuata neno.
It's free for those who hear the word of God.
Sio wao utaenda kuanza unagombana na mwenzako,
It's not for those who go and fight.
afu inafaa miaka hata 4.
And it takes 4 years.
Acha tuongeze muda, miaka 5.
It takes 5 years.
Miaka 5 ungali tu unashikilia mwenzako tu.
It takes 5 years for you to forgive them.
Kama ni mtu mwenye, yani tuseme wa nyumbani,
What if it's a person who is at home?
kama ni ndugu yako wa nyumbani,
If it's your sibling at home, if it's your friend at church,
kama ni ndugu yako wa hapa, kama yani partner wako,
if it's your partner,
nasemaje partner wako, yani tuseme au mke wako au mume wako,
if it's your wife or husband,
unakuwa ungali tu nayo ile,
you keep holding on that.
unasema hata huyu jamaa mie siwezi jenga nyumba naye.
And you say, no, I cannot build a house with them.
Au sasa huyu ndugu yangu alikoseaga huyu.
Or you say, I will never forgive my little brother.
Au ule ndugu yangu mwako nyumbani alikoseaga sana.
Or you say, I will never forgive that person who's at home.
Hapana, una forgive and forget.
No, forgive and forget.
So upokee ile Roho Mtakatifu iwe ndani yako, ndio ukuwe na hii upendo, uvumilivu na utimilifu.
Just receive the Holy Spirit to be inside of you. So you have love, patience, and joy.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona Yesu alikuwa na forgive and forget.
Accomplishment.
Unasikia? Yesu alikuwa na forgive and forget. Kwanza atuombaki ba mingi. Amingi atuombaki sana.
We do not pray a lot of us.
Yesu yani sijui hivi Baba wanasomaga Biblia zao sana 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 sana.
How many people read the Bible like daily or
Sio nilifanza hii wiki nilisoma mara tatu eti mara hapana.
not? Like I just read this week 3 times. Who read the Bible every day?
Kwa sababu hii kama kwa Mkristo
Because this, if you are a Christian,
ndo taa ya miguu yako
this is the light of your legs
na ya kuongoza katika njia zako.
that will lead you in your ways.
Sasa ukiwa una hii ndugu yangu, uanze kuitafuta.
If you do not have a Bible, you should start searching for it.
Kwa sababu kama una hii yenyewe biko huku,
Because if you don't have what is in front, what is here.
yenyewe biko huku. Hey. Yaani ninganaangalia kwanza watumishi, yani piko watumishi wenyewe bako figures ziko Biblia
I'm just looking at people who are in the Bible,
ambao waliweza jaribiwa.
who were tempted.
Ayubu.
Job.
Hivi mnajua story yake?
Do you know his story?
Bakuye nini? Batoto wote, mali na bibi yako eti ngu simtukane Mungu.
Your kid to be killed, your wealth to be taken, and your wife start telling you to insult God.
Yaani wewe subiri kwanza. Tuelewe hiyo, yani hiyo utimilifu, hiyo ya kusema kwamba akae tu.
He just sat down.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusikilizane kidogo. Hiyo ya kusema kwamba akae,
Him sitting down.
bashaua watoto, mali ashakuwa maskini,
They already killed his kid. His wealth was taken away. He was poor now.
hawakumwacha hivyo tu,
They did not just leave him like that.
walimpatia vidonda.
They give him sickness.
Hivi nikuulize, Yesu hivi shetani anaanza kujali kwanza kuuliza Mungu kuhusu wewe?
If I ask, do Satan even ask God about you?
Ujiulize tu, yani ujiangalie useme
Just ask yourself. Just look at yourself.
mie hivi hapo ujiulize, ujipatie jibu mwenyewe, ujiulize hivi, wakati Mungu na malaika wanaenda kukutana,
Me. Just ask yourself and then give an answer to yourself. When God and the angel went to meet,
hivi Mungu na malaika wakienda kukutana,
or when God and angel meet, and then Satan came,
afu shetani anakuja, anakujaga na message gani?
what message does he bring?
Kwa sababu huku kwa Ayubu
Because and Job,
alikuja na message ya kumshtaki
he came with a message of judging him.
kwanza. Alijiendesha mwenyewe,
He just went to God. He was like,
acha niende kwa kusikia umbea.
let me just go here gossip.
Hapo nyie mnapendaga umbea nyie. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa shetani akasema hata mimi niende kusikia umbea.
Let me go here gossip.
Shetani akasema niende kusikia umbea.
Let me go here gossip.
Sasa Mungu akamwambia, oye oye.
And God told him, you,
First thing first, haufanani.
first of all, you do not look
Haufanani wa hapa wewe.
like you're from here.
Unatokea wapi?
Where are you coming from?
Unajua
He was like, you know, life, I was just wandering around.
maisha haya nilikuwa tunazunguka zunguka. Akamwambia, ulikuwa zunguka zunguka.
And he told him he was just walking around.
Ulimuona mtumishi wangu Job?
Did you see my
Ayubu, ulimuona mtumishi wangu Ayubu?
worker Job?
Akamwambia,
He was like,
yeah, kwa nini? Akasema hakuna nini?
yes, I did.
Hakuna mtu, hakuna mkamilifu
And he told us nobody's perfect as him.
kama yeye.
He was like,
Hakuna mkamilifu kama yeye.
there is no one perfect like him.
Ungana unajiulize mroho.
And ask yourself,
Hivi Yesu shetani anaendaka washa hiva wapi nayo hii? Washa toa wapi hawa?
where did you get?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa ujiulize moyo wako, Kwamba hivi shetani anaenda kuuliza kunihusu,
Ask yourself, What does the devil go to God ask about me?
alafu ujijibie mwenyewe kidogo.
And answer yourself.
Alafu kama usema
And if you say, no,
hata bado haijafikia mia kuniulizia, ningali chini sana, kwa sababu ujamaa, yani kukaa washamuia watoto
you have not been time to ask about me. I'm still under. Because this guy, sitting when his kids are already killed
na familia yote, mali kwenda hivi.
and his whole family, his wealth.
Tukia Marekani bakurudisha Afrika,
We came to USA, if they take you back in Africa,
hiyo pressure inaweza unaweza kuacha
will you handle the pressure?
eh?
Will you handle the pressure?
Baba waza hapana, mimi nakufia hapa, mimi nakufia hapa,
Some would start saying, I could rather die here than go back.
hii food stamp niache,
This food is,
hii food stamp niache.
why should I leave the food stamp?
Sasa hata mimi nakufia hapa.
And they start saying, no, I could rather die here.
Sasa kwanza Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapo unasema
And you said it.
kwamba hata mimi nitakufia hapa hapa.
No, I could rather die here.
Hii food stamp niache.
This food stamp, I should not leave it.
Hii food stamp niache.
I should not leave the food stamp.
Hapana, hapana.
No.
Alafu kwanza ile siku si balikuwa nasema kwamba hapana, walisema 2024 banani wote watarudia. Ni hivyo.
There are some day they were saying that 2024 refugee will go back.
Ba refugee wote watarudi.
All the immigrants will go back.
Magrupe zilikuwa zinapiga mamesaje zile.
There are some group that are sending voice message saying, no, not.
Sasa basi tunarudi sie.
No, we are going back.
Tunarudi sie.
This is the end.
Ila Bwana Yesu asifiwe kwa sababu haikuweza kutokea na bado 2024 kwa sababu tuanze tu kuomba bado
Praise the Lord. Because it did not happen. 2024 is not here yet.
isikuje tusianze kuacha food stamp yetu.
So let's pray so they will not take us back.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi na inasema tunaenda kumaliza, nitamaliza na hii ya mwisho tu.
We are about to finish.
Halafu hafurahii uovu bali hufurahia ukweli.
And love is
Munipa
not happy with sin, but with truth.
muda tu kidogo nitamaliza. Sasa inasema kwamba haufurahii uovu bali anaupenda ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wa tusikilizane huko tafadhali, tusikilizane, tusikilizane.
Let's pay attention.
Unifungie mlango huko.
Let's close the door.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu hii inasema kwamba
This say,
hafurahii uovu bali hufurahii no. Hafurahii uovu no, anafurahia uovu bali hufurahii uovu bali hufurahia ukweli.
it's not happy with sin, but happy with truth.
Upendo haupendagi mambo ya uovu,
Love does not like sins,
bali napenda mambo ya ukweli.
but love truth.
Hasa watu wengi huku tushakajua kusema bongo,
There is many people who know how to tell only lies.
hata kama ni siku ya kuingia
Even if it's Sunday, you're still on the bed.
ungali ukitanda, alafu unasikia
And you hear a phone,
sasa, we are muko wapi?
and you'll be like, yeah, where are you?
Oh, tushakuwa pale kunani pale pembeni ya nani ile taxi, taxi.
Oh, we are on top, so we are already here.
Ungali kukitanda, sema tu.
And you're still on the bed.
Sema tu. Ungali kitanda huko.
Just say you're still on the bed.
Nishakuwa kutaxi, nishakuwa kutaxi niko
You'll be like, I'm already here.
alafu ndo
And you start getting off the bed.
basi. Mimi bashajua tu eti oh, kuko traffic, nitafika late.
They already know that I'm. There is traffic here. They will come late.
Maana eti iko green, eti iko traffic.
All the lights are green.
Wakati unapaswa kujua wakati ni wakati ya kwenda kanisa, amka, jitayarishe uje kanisa.
You should know this time is to go to church and wake up early.
Sio watu kusubiria wakuite kwanza afu uanze kusema
It's not for you to wait for people to call you and start lying.
nakuja niko kutaxi na kuja sasa utakuwa karibu.
Oh, I'm coming out at the taps right now.
Unapaswa kupenda ukweli kama uko na upendo ndani yako.
You should love true if you have love.
Amen. Na kama Mkristo ni lazima kupenda ukweli.
As a Christian, you should love truth.
Kwa sababu ukishaupenda ukweli ndio Mungu atakutumia.
Because if you love truth, the God will send that to you.
Ndio Mungu atakutumia.
God will use you.
Ndio Mungu atakutumia.
That God will use you.
Kwa sababu ukiwa mtu wa uongo,
Because if you're a lying person,
unajua ilitokeaga kunani kushetani, si ndio?
you know what happened to the devil or Satan.
Kwa sababu ya kudeceive wenzake wote na kuwa na tamaa,
Because he was lying around and he
Wakamshusha chini.
They sent him down.
Sasa ukiwa na wewe mtu wa uongo, utashushwa chini na Mungu hatakutumia.
So if you are a lying person, you will be sent down and God will not use you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi acha tumalize.
Let's finish here.
Neno letu lilikuwa kumfanana Yesu.
Our word was like being like Jesus.
Sasa tulisema maneno mengi hapa.
We talk a lot of stuff here.
Sasa nitakuomba kama hauna upendo, kama hauna utimilifu,
I will ask you, if you don't have love, if you don't have the accomplishment,
utimilifu ndio utimilifu na usiwe mtu hauko mtu wa kutafuta yani mapenzi yako mwenyewe,
you're not somebody who wants their own.
ajitengaye na wenzake utafuta. Yaani sijui mie nitamaliza masaa kabisa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
You already do
Hii mwimbo usiwe mtu wa kutafuta mapenzi yako mwenyewe, usiwe mtu wa kutafuta mapenzi yako.
this song. You should not be somebody who wants to do their own thing.
Yesu hivi Yesu aliachaga kila kitu, utukufu.
Jesus left everything.
Utukufu. Alikuwa anaona kila kitu.
He owned everything.
Na hadi hivi anaona. Bwana Yesu asifiwe.
Even right now, he still owns everything.
Lakini akasema huyu mtu nampenda sana, huyu mtu namthamini,
But he said, I love this person. I adore this person.
I respect this person.
I respect them.
Huyu mtu nampenda na kumheshimu.
I love this person and I respect them.
Kama hizo tu hivi vitu vyote ni ambavyo Yesu alikuwa navyo,
All these things Jesus had,
ndio hiyo fruit of the Spirit, matunda ya Roho.
that's where the fruit of the Spirit comes from.
Sasa ndugu yangu, ikiwa wewe unasema mimi Mkristo, mimi Mkristo,
My friend, if you're saying, oh, me Christian, me Christian,
shule wanatuulizaga what religions are you?
at school they ask, what religious are you?
Kanisa gani huko, kanisa gani?
What church do you go to?
Alafu mimi, oh, I'm a Christian.
Or I will say, I'm a Christian.
Wengine, oh, I'm a Muslim.
But other people will say, I'm Muslim.
Oh, I'm Judaism. Judaism.
Other people will say, I'm Jewish.
Wengine I'm Hindus.
Other people will say, I'm and other.
Na wengine na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa nikwambie,
But I will tell you,
samahani kidogo. Mmoja anasema kwamba wako ndio unasema kwamba Mkristo, mmoja anasema Waislamu, wengine wa Judaism, wengine wa Hindus. Sasa nikwambie, kama uko Mkristo
people say different religions. So I will tell you today, if you're a Christian
afu hauna hii matunda ya Roho
and you don't have the fruit of the Spirit, even one,
hata kamoya, ndugu yangu, hata utimilifu basi,
even being patient.
uvumilivu,
Oh, patience.
uvumilivu basi.
You don't have patience.
Yesu alikuwa na uvumilivu mkubwa, na kama huyu Ayubu na alikuwa na uvumilivu mkubwa, ndio maana walikuwa na ile uwezo ya kusimama ile matatizo yote,
Jesus was patient, just like Job. That's why they had the power to stand during the problems.
kupigwa, kupigwa nje nje nje, kupigwa nje mu watu kabisa,
Being beaten outside, being beaten outside in front of people,
eti mie huyo niko napigwa,
me being beaten in front of the people.
eti mfalme wa Wayahudi, mfalme wa Wayahudi, niende huko kote, nitata kataa, tata kataa kabla hata hawajanikujia.
The king of Judah. Me going all the way there, I will say no, even before they come in front of me.
Sasa it was not me, it was not me,
And I'll start saying, what I me.
it was not me, haikuwa mimi, haikuwa mimi, haikuwa mimi, ila kwa sababu alikuwa na ile unyenyekevu, utimilifu,
It was not me. But he had respect and patience.
Mungu akamwezesha, Roho Mtakatifu akamwezesha, akaweza kupita hiyo yote.
God led him. The Holy Spirit helped him. And he won everything and he passed through it.
Na mtumishi Yobu,
And Job,
Ayubu akawa na vivimba,
he had monkeypox.
akawa na vivimba, familia nao ni wabosi hawa watu.
He had a sickness, his family, and
Sasa alikuwa na watumishi wengi, walikuwa wanaenda wanarudi, na mmoja wanakufa, mmoja anarudia anamwambia walipeleka mbuzi hivi na hivi.
he had many servants. They were coming and tell him, oh, they took the goats, this and this.
Watoto walikuwa wanakunywa na kula, washakufa.
As I come, the kids were partying and now they're dead.
Hivi hivyo bakwambie message ya hivyo kwanza, wewe utakuwa unasikiaje?
If they tell you a message like that, how would you react?
Eh? Ila Mkristo akule anasemaka Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Amen.
But a true Christian say, praise the Lord.
Aka kitu kanakuja tena. Eti bibi yake akamwambia usimtukane Mungu ufe.
And his wife told him to insult God and Just die.
Kipo wakati unasikiaga vinakupita,
There is time you heard stuff and they just,
ila unasema tu mimi nitaviacha kabisa, mimi nitaviacha tu, hata siwezi.
and you say, let me just leave this. And say, let me just leave this. I cannot.
Ila nakwambia hivi, utafute hii matendo, hii matunda ya Roho,
But I tell you, searching for the fruit of the Spirit, you could, you could, you can
utaweza, utaweza, utaweza kupita katika ile majaribu yote.
pass through those temptation.
Bwana Yesu asifiwe. Utafutane sana na hii, utafute jinsi tu, kama utaenda nje, kama utaenda ndani, kama utaenda, uwe na mwenendo yenye utafanana na Yesu.
You should search for that. Just look for the way for you to look like Jesus.
Kama ni kutembea, kama ni kuvaa, kama ni kununua, kama ni kusema,
If it's by walking or talking, just do anything.
kama ni jinsi utajichukua, uchukue kitu kimoja kutoka kwa Yesu.
If just take something from Jesus.
Sasa hivyo ndio na sisi tutakuwa na kitu kenyewe tutajifunza kutoka kwako.
And that's how we will have something to learn from you.
Usikia, ujifunze kitu kutoka kwa Yesu,
Learn something from Jesus, and we will learn from you.
alafu na sisi tutajifunza kwako. Na hivyo ndio sisi inakuwaka.
And that's how things should be.
Mungu awabariki sana. Neno libaki kwenu na kwangu.
May God bless you.
Amen.
Let this word start.